Nakuaje A-Town leo tena kwenye backstage niko na mwanangu Baraka the Prince. Tuna story nyingi za kupiga sana kuhusiana na game ya muziki, lakini pia huu ni mwaka ambao tegemea kuona Baraka amefanya kazi nyingi sana katika huu mwaka. Program za kumaliza mwaka ziko vipi, tutakwenda kujua bana. Nakuaje mwamba?
Haina noma ise bro.
Zuka.
Haina noma
Mimi najua Arusha ni home sana.
kabisa kabisa. Simona ndo maana hivi nipo mtaa, yani nipo na wanangu hivi yani.
Pengine game kwanza ya muziki tu kwa huu mwaka ukiangalia kwa jumla wewe unaionaje?
Yani sielewa. No?
Game ya muziki tu kwa mwaka huu hapa kwa upande wako wewe ikoje? Imeenda kama ulivyopanga au kuna mambo yanasababisha aje na poa?
Sure kabisa, japokuwa corona nayo hapo nyuma kidogo ilituingilia, lakini kwa mipango na kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kufaulu.
Ilizingua.
Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli alituhimiza, akatutoa uoga, akatuambia tumuombe Mungu atuepushe na janga hili, na kweli limepita. Sasa hivi tunaishi kwa amani na mambo mengine yanaendelea kama hivi. Tupo kwenye show, tunakutana tena na watu wetu, wanasikia nyimbo zetu ambazo tulikuwa tumezitoa, kwa sababu kama mimi nimekoma ni first time na perform Arusha leo kwenye Arusha Festival. Kwa hiyo yeah, niko na furaha sana na I'm happy kwa hapa tena leo tano watu wangu kwa mara nyingine.
Umeonekana kuimbisha sana machali wa Arusha kutokana na nyimbo ambazo umekuwa ukizitunga. Pengine siri hasa ni nini ya mafanikio katika kuwaimbisha wakazi wa Arusha? Toka watu wengi wasema Arusha watu wagumu sana, wanataka michano peke yake, lakini unaimba, lakini pia amekuwa akiimba nyimbo zako. Hili linakupa faraja kiasi gani?
Arusha ni kama home bro, unajua, na watu wangu kibao huku na hood yangu na brothers na dada zangu huku na wanangu kibao huku. Kwa hiyo imeshakuwa kama nyumbani. Kwa hiyo hata watu wa Arusha pia kutokana mimi the way pia ninavyoishi nao wameni accept kutokana mimi ninavyoishi nao, kwa sababu mimi nimewafanya kuwa ndugu na tunaishi kiundugu kama hivi. Kwa hiyo naweza kusema nawaimbisha kwa sababu mimi ndugu yao, unajua yani inapotoka kazi yangu hata kama haijafanya poa popote pale, lakini kija huku lazima nitaimba na kila mtu, kwa sababu wanachukulia ya huyu mtoto wetu, chali yetu, ndugu yetu ya.
Baraka ulifanya kazi na Diparato na ikafanya poa sana. Pengine swala la kukutana na Diparato ilikuwaje? Na aliniambia ilikuwa Bongo. Hii iko vipi?
Diparato nilikutana naye kwa mara ya kwanza kwa Dully Sykes. Alikuwa anafanya kazi na Dully zamani, alikuwa msanii wa Dully. Kwa hiyo tulikutana pale kama ile combination yetu ikawa kama brother and sisters. Tukatokea tu kuwa na hiyo combination, damu zetu zikaendana, vitu ambavyo anakuwa anavifikiria, naona kabisa ni dem moja hivi ana vision, dem moja anaishi tena mengi, dem moja ana akili. Kwa hiyo yani nikaona sio rafiki mbaya, ni kama dada yangu. Kwa hiyo yeah, tukaona sio mbaya tufanye kitu. Siku moja tuko na Abidadi tu, tuko tuna vibe sehemu fulani hivi. Alikuwa amekuja Dipa, alikuwa na mchongo yake fulani Dar es Salaam. Tukaona hii siku ya kuingia studio tufanye kitu, sio tu ushikaji tu eti dada yangu mimi kaka yako. Kazi ziendelee, yani tuzidi kuwapa watu burudani na ndo kazi yetu, maisha yaendelee. Yeah.
Sasa kwa upande wa kumaliza mwaka, una programu gani bana na unaambia nini wakazi wa Arusha?
Zinakuja album, zinakuja nyimbo nyingi, zinakuja hit after hit, so watu wakae tu mkao wa kula na wakae mkao wa kutegemea kwamba 2020 hautoisha vibaya, utaisha na kazi nyingi, kwa sababu wanataka burudani na wanataka sisi tu kama hivi tunakutana nao wana enjoy. Ya tuwatolea tu kazi mwaka huu. No more talks, ila more works. Yeah man.
Alafu bana ni mwaka wa uchaguzi, wasanii wengi wameonekana wakitumika kule. Wewe kwa upande wako iko vipi?
Bro, mimi na support serikali yangu. So kama na support serikali yangu, mimi na support Magufuli.
Kabisa.
Na kwa sababu Magufuli ni rais ambaye amefanya vitu ambavyo kila mtu kaona. Ni rais ambaye kawapa watu wengi opportunity tena hususan vijana. Ndio maana leo unaona kama mpaka kina Mheshimiwa Kena anaandaa matamasha kama ni vijana, unajua. So kawapa opportunity vijana, unaona vijana kama hivyo wanatukutanisha na vijana wenzetu, burudani zinaendelea, tasnia yetu inazidi kukua. So kwa nini simsupport huyu rais na watu wake ambao wanaijenga taifa? So nipo kwa sababu ya kumsupport tu bro, na nipo hapa kwa sababu ya kuisupport Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani yake ndio imejenga nchi hii na mpaka leo tumefika hapa kwa sababu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi bro. Yeah man.
Much love sana bro, much love sana. Bana bana, fresh sana.
Wagwan, wagwan.
Ala chiu. Bana endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Homeland TV. Mimi ni Nurdin Paul Feruz Bin Laden. See you.
When you see me next time, I.